Mpira umeisha. Matokeo si rafiki kwa watu wa Container Cape Town. Matokeo ni 2-0. Magoli ambayo yamepatikana kipindi cha kwanza, kipindi cha pili yote. Mpira ni 2-0 na mpira umeisha sasa hivi. Tunajaribu kuzungumza na baadhi ya viongozi na pamoja na makapteni wa timu zote mbili, na hapa tuko na miongoni mwa kiongozi wa timu hii ambayo ilikuwa ndo wenyeji wa leo. Mambo vipi?
Sasa vipi kaka?
Sasa nani?
Kwa majina naitwa Hamza Bakari, mkazi wa Julia, Newala mjini.
Mmeshinda goli 2 Hamza Bakari kwa 0. Wewe matokeo umeyapokeaje?
Matokeo nimepokea vizuri, ila kimtazamo wa haraka haraka ninavyojua kisoka, mnavyotoka kama nyinyi mtoka mkoani leo kuja kutufuatilia sisi wana Newala. Kwa hiyo sisi tulikuwa tucheze mpira mzuri na watu wa Mtwara nao wacheze mpira mzuri. Kikweli ninavyojua mimi mpira ni undugu. Mpira ni undugu. Watu mfano tukishakutana kama hivi leo tunabadilishana namba za simu, la tunafanya kikao kwetu Newala, tunafanya mazungumzo, tunaweza tukaelewana, jamaa tukalipe game mkoani. Tunaweza tukaondoka hapa na timu yetu tukaenda kucheza ile mechi. Kwa hiyo zikiwa mechi za utata utata, sio yani kisoka haipendezi.
Kwa hiyo unataka kuniambia leo kidogo kuna utata ambao ulikuwa umejitokeza ambao hujapendezwa nao?
Ni sana kama mshambuliaji wa timu pinzani kidogo wa timu ya yeye amepanic kidogo.
Alikuwa amepanic kidogo.
Yani kisoka blaza haiko hivyo namna hiyo.
Hayo ni miongoni mwa mazungumzo ambayo tunazungumza na kiongozi wa timu yenyeji, lakini pia amezungumzia namna ambavyo watu tumekuwa tuliingia deep sana kwenye game. Lakini pia hii inaitwa ni pressure ya mchezo. Tumejaribu kuzungumza naye machache hayo, lakini pia tuko na kapteni wa timu hii. Mambo vipi?
Safi na wajibu.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Fikiri Hassan.
Fikiri Hassani.
Yeah.
Wa kwanza alikuwa anaitwa Hamza Bakari, huyu Fikiri Hassani yuko miongoni mwa makipa wa ligi kuu Tanzania.
Hamza Bakari.
Mmoja anaitwa Fikiri Bakari. Sasa huyu ana jina la babake, ana jina la mwenyewe. Sawa. Mchezo umeuonaje?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu tumecheza salama, tumeweza salama.
Naam.
Na upande wangu mchezo ulikuwa mzuri kwa kweli.
Mchezo kwa mzuri.
Yeah.
Mnaongoza, mmeshinda mabao 2-0. Labda hii wewe umeichukulia kama ni kitu cha namna gani kwako?
Kwangu ni furaha tumeshinda, tumecheza vizuri ndio tumeshinda. Kwa kwangu ni furaha.
Watu wa Mtwara watawahitaji siku moja na nyinyi muwatembelee, je, mko tayari?
Yeah, tuko tayari.
Matokeo kama mlivyosikia na namna ambavyo kapteni pia akiwa amezungumza ili kwa uchache, lakini pia tuko na miongoni mwa wachezaji ambao wapo katika timu ya Cape Town Magomeni Container. Mchezo umemalizika sasa, umetamatika, matokeo ni 2-0. Labda hii kwanza wewe umeichukuliaje?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo wa siku ya leo ambao tumekuja kucheza hapa Newala, na mchezo ulikuwa ni mzuri, tumemaliza salama.
Naam.
Changamoto ni ndogo ambazo zimejitokeza. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo salama.
Kabisa. Naam, of course jina tulikuwa tumeliclaim kwa sababu tunalifahamu ni Timo, labda ajitambulishe mwenyewe kwa majina, alikuwa anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Timothy Samuel.
Timo Samuel. Ametuambia mchezo amaliza salama na sasa hivi mnajiandaa kurudi nyumbani. Pengine tuna nini cha kwenda kuhadithia nyumbani?
Kwa leo tutahadisia tu kwa maana ya mchezo ambao tumekwenda kucheza kwa siku ya leo.
Naam.
Ulikuwa ni mchezo mzuri, tumebuild vizuri kuanzia chini kwenda juu.
Ndio. Ndio.
Lakini changamoto nafikiri ilikuwa kwenye upande wa umaliziaji. Upande wa umaliziaji nafikiri tutaenda kuboresha kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Bwana sawa, tumemsikia hapa Timo Samuel tukiwa tunazungumzia mchezo wa leo ambao tumekuja kucheza huku Newala. Bwana mimi kwa majina naitwa Jizo Wizi, J W O P R O C W S, unaweza kuita Jizo Wizi, Jizo Process, na tuko na Siddy TV Online ambayo imekuja kukuletea leo burudani. Bwana mimi nitazungumza na wewe game ifuatayo na taarifa zingine. Bwana wewe usibanduke katika channel, lakini pia usisahau kusubscribe na kucomment channel yetu kwa sababu wewe ni ndugu. Bwana chao.